Asante sana, Your Excellency the President, all protocols observed. Kanisa na washirika wenzangu, God is good and all the time. Assalamu alaikum. Basi mimi rais sitaongea mengi kwa sababu hawa watu wa Kwale nawaelewa zaidi. Kama kuna wananchi viongozi wametembea Kwale, mimi ni mmoja wao, pengine watatu na mimi wanne. Tumeingia kila kijiji na gavana Mvurya na deputy wake wakati yule, tukafanya mikutano zaidi ya 40. Kwa hivyo naelewa pembe zote za Kwale. Leo hii tumekuja na nashukuru vile tumelishwa vizuri kwa kiroho. Tumezungumzia amani na tumetiwa moyo na viongozi wa kanisa na vile viongozi vile wameongea kuhusu nchi yetu na njia gani tunatakiwa tuende naye. Yangu rais na kwa wananchi wa Kenya ni kwamba uchaguzi ulikwisha. Wakati wa uchaguzi tulikuwa Egypt, na ile ilikuwa gumu zaidi ni kuvuka the Red Sea to the other side. Ukivuka Red Sea, hata tunaelewa kwa Biblia wale tunasoma na najua Korani tukufu bado iko na yale maneno. Safari ndiye ilizidi kuwa gumu zaidi. Huko ndiye kulikuwa na miujiza, chakula ikapeanwa, miracles from the Lord. Tena huko ndio kulikuwa na the golden calf. Wengine walikuwa wameamini Musa wakaja kugeuka. Lakini hata huko ndio makasiriko ikawa mingi. Manake Musa akaambiwa enda omba maji kwa jiwe, akakasirishwa na watu yake, akaipiga kijiti, akawa amekeuka kauli ya Mungu. Kwa hivyo wakati huu tunaelewa kwamba tuko katika wilderness and we have Jordan to cross. We need a very firm leader who will steer the ship. Kiongozi ambaye ako na ujuzi ya kutosha. Mungu hawezi kupea kiongozi kazi hawezi fanya. William Samoei Ruto, historia yake yote tunaijua. Mimi niliingia bunge siku moja na yeye, tukalelewa huko siasa, mwelekeo na ule mwingine, and I know he's a very steady man, very focused man, na yeye akapigana na ile tulikuwa tunafikiria nobody believed you can go against the system. Yeye peke yake ndiye alikuwa anasema hakuna deep state. Tukiwa nyuma yake tunamuuliza kwake, kwa ofisi nimemuuliza mara mingi huyu rais. Rais, unasema hakuna deep state. Anauliza KIUNJURI iko wapi? Na tulikuwa na Moi tukifikiria tuko na deep state na tukaenda nyumbani. Kwa hiyo jawabu mimi nikajua ni kweli tutavuka baada ile pande ingine na tutafika Jorodani, bado tutavuka. Saa hii kiongozi anaongoza kwa kitu moja peke yake, kuamini Mungu na nguvu za Mungu. Ile katiba ya nchi inakuja second from God. Rais wetu anamwamini Mungu na ako na katiba. Rais wetu tumefika mahali ambaye maji imeshafuka kidogo. Tukiwa ndani ya ziwa, manake nyinyi ndio mwelewa ziwa. Ziwa ishafuke, mutaruka ama tumtaamini nahodha atavukisha. Lazima tukubali nahodha atafanya nini? Leo nimetoka Nairobi, kwenye hewa huko juu ikachafuka na ikawa pilot akasema tighten your belt. We had only one choice, either jump out or tighten your belt and believe in the pilot. Saa hii Kenya mahali iko, tunasema hali ya uchuru ni baya, tunasema maneno mingi ya serikali, lakini the question is one. Wale ambaye wanasema tuandamane, tuko na nafasi ya kwanza sasa, kwa mara ya kwanza. Manake wanasema bei ni kali, tuandamane. Hawajatuelezea tutashukisha uchumi namna gani, bei namna gani. Tukaja bunge ukatuletea the finance bill. Wakasema finance bill ni baya. Mimi nikagojea walete yao finance bill, mpaka siku ya leo hawajaleta. Lakini tuko na bahati moja. Wakati wa huyu mzee wa kitendawili, wakati ya Moi aliitisha akapewa mkia, akasema mkia ni nyama. Wakati ya Kibaki akapewa nusu mkate, akasema asanti sana, nusu mkeka, akaita nusu mkeka. Wakati wa Uhuru akawa na handshake. Rais, uko na bahati, manake umeuliza huyu mtu mara mingi unataka nini?
Na yeye ametujibu hataki kitu kwa serikali, anataka mazungumzo. You are the easiest opportunity. Manake tumuuliza mara mingi na hata leo tutamuuliza jioni. Umesema ni mazungumzo. Manake Musalia Mudavadi leo asubuhi ameniambia kutafuta nusu mkate kwa serikali ya William Samoei Ruto ni kama kutafuta mkate ndani ya hardware. Kwa hivyo hiyo mkate hakuna. Na yeye amesema wazi kama hadanganyani. Amesema yeye hataki nusu mkate, hataki kuwa kwa serikali. Nani anasema hataki serikali? Amesema hiyo hataki. Kwa hivyo, na anasema anataka kuzungumza. Sasa mimi nakuomba rais, wewe ndiye kiongozi, leta watu wazungumze na yeye, maanake tunajua sio nusu mkate, sio kuingia serikali, na amesema mbele ya kanisa na mbele ya watu ya Kenya. Si nyinyi Bishop mmechukua, amesema hataki serikali ndani. Sasa tuko na nafasi kujua ni nini ameficha. Kwa sababu sasa ametoka kwa fujo, lazima atatuletea his alternative finance bill tuiangalie. Atatuletea alternative ya kuteremsha bei ya unga, alternative ya kuteremsha kila kitu, tutaipata sasa, manake amekubali kuja kuzungumza na sisi. Unajua Biblia tuelezea walikuwa wamenawiri kwa roho zao bila kujua walikuwa wanakosea. Kwa hivyo nafasi iko, tuzungumze, hatujakataa mazungumzo. Tupee rais nafasi yake afanye kazi yake, ukiendelea wengine waendelee na hiyo mazungumzo. Lakini kwa mara ya kwanza, me I'm really eagerly waiting to see the secret, because for the first time watakuletea hiyo kitabu yao sasa, wakuelezee rais, shukisha gharama namna hii, rais, finance bill ungetengeneza namna hii. Si tukiangalia rais, na wewe ni mtu ya kuangalia maneno, tutaiangalia, tutaelezea Wakenya hawa watu wako na nafasi mzuri ya kufanya kazi na hawa. Kwa hivyo mimi nakuombea kila la heri rais, tutakuunga mkono, na pia sisi wale tunakaa na wewe rais, we are also blackmailing you. We must give you opportunity. Wewe ndio ulichaguliwa kama rais, tukakusaidia, na wengine pia tunataka kujifanya sasa ni sisi tulikusaidia, na wengine hatungechaguliwa kwetu bila wewe. Sasa tunaanza kukuambia utazungumza na nani, hutazungumza na nani. Rais, ukiamua amua. Sisi tutakuuliza swali moja peke yake. The only question we shall ask you, umeleta finance bill, umetutoza kodi, na tutakupea hiyo. The only question we shall ask you, how did you spend our money? Na ndio hawa viongozi wamekuuliza maswali, wanataka barabara, wanataka elimu mzuri, wanataka maisha mazuri, watatoa wapi kama hatutakuwa na hii finance bill? We support you 100%. Those who want to challenge the president, challenge him after 1 year, 2 years, muulize alifanya kazi gani na ile pesa alitutoza. Si ndio hiyo jameni? Si niachie hapo, hata mimi siko nafasi nyingine ya kuongea rais, unajua mimi niko na kakiti kidogo siku hizi. Nakunywa maji tu huko chini. Nikipata nafasi kama hii nafurahia. Watu wa Kwale, asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you.
Asante. Asante sana ndugu yangu Kiunjuri. Mimi niseme neno moja tu kwamba